Robo fainali Azam Sports Federation Cup na kwenda kucheza na mabingwa watetezi wekundu wa Msimbazi Simba. Pamba ikiwa ndiyo timu pekee ambayo imesalia katika michuano hiyo kutoka kule Champions League. Kwanza kama ninyi hili mnalishukuliaje, lakini pia robo fainali kwenu na kwendaje kucheza na mabingwa watetezi?
Well, sisi kwanza hatuna kipya kwenye hiki, though ni mara yetu ya kwanza kwa michuano hii tangu imeanzishwa Azam, lakini hatujawa na mchecheto kwamba tunawaza kwamba tunaenda kucheza na Simba basi kuna baadhi ya vitu lazima vibadilike, sijui kuna watu sijui wafanye hivi wafanye vile. No, we respect them, ni miongoni mwa timu kongwe kubwa iliyo kwenye kiwango bora, wana experience player, wana technical staff bora kulikoni pengine timu yetu, lakini haitatuzuia kutengeneza plan kuelekea kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo naamini benchi la ufundi kwa hivi sasa wanawaza kuandaa timu kuelekea kwenye mchezo husika kwenye aspect zote, kiufundi, kisaikolojia na kadhalika, kuhakikisha wachezaji wanatoa kile walichonacho kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo inabaki kuwa ni mechi kubwa, na as long as ni mechi ya mtoano, tafsiri yake ni lazima mmoja atatoka. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kwenda kushinda ile mechi na kwenda kwenye hatua ya nusu finali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo then the rest ni kitakachotokea ndani ya dakika 90 ama 120 kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo sisi tuko tayari kivita, na ndio maana tumeshatua jijini kwa ajili ya kusubiri hiyo mechi ambayo umetoka kuizungumza.
Haya, mmeshatua jijini na tukikumbuka katika hatua 16 bora mliweza kuwaondosha Dodoma Jiji kule katika uwanja wa Nyamagana ndani ya dakika 90, Pamba ikaweza kupata matokeo na kuwaondosha Dodoma Jiji. Ilikuwa ni mipango ama mikakati ama tuseme ni bahati katika mpira. Na dhidi ya Simba target yenu ni nini Pamba?
Yes, kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, hata kabla ya kuchezwa, kwa wale ambao wananifuatia nilizungumza nikasema Dodoma Jiji na waheshimu, lakini miongoni mwa timu ambayo comfortable kabisa kwa vijana wangu ninavyowajua, kwa aina ya Dodoma Jiji wanavyocheza, niliamini tungeweza kushinda na niliahidi magoli matatu, lakini bahati mbaya yaliishia magoli mawili. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo room na namna ambavyo nilikuwa naitizama hiyo timu. Kwa hiyo yale yalikuwa ni ya Dodoma Jiji, sasa hizi ni timu nyingine, na ulikuwa ni mpango, sio kwamba ilitokea bahati mbaya kwamba tu imetokea fluke basi imefika robo finali. No, ulikuwa ni mpango kazi, commitment ilionekana, discipline ya wachezaji ilikuwa ya hali ya juu na watu wengine. Kwa hiyo mpaka tumefika hapa sio kwa bahati mbaya, tunayo nia ya kupigana pia kuvuka kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Haya, wanania kupambana kutoka katika hatua hii na kuondosha Simba ili waweze kwenda katika hatua ya nusu.
Mbona kama unaongea kinyonge?
No. Mimi siongei kinyonge, mimi naongea hapa natangaza, sisemei Pamba. Wewe labda umejiswalika mwenyewe.
Nakuona kama unaongea kinyonge yani.
Mimi nasamarize kile ambacho umekizungumza. Haya, ni Moses William huyu akisema kwamba wao wanahitaji kwenda kuwaondosha Simba na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Simba ni mabingwa watetezi, msikilizaji, wanakwenda kukutana na Pamba.
Hivi viti vya nani siku hizi vinang'olewa vile?
Vya Benjamini
Vya nani pale kwa. Huwa vinang'olewa saa hizi au saa hizi kuna walinzi.
kuna kwamba mtaweza kuwafunga Simba na wao wakapata hasira kama vile walivyofanya dhidi ya watani zao, ndio unachokizungumza.
Mimi nimeuliza hivi. Yaani ni wewe ulipaswa kunijibu kwanza.
Ahmed Ali anakusikiliza sasa hivi.
Maafisa habari nchini wako wawili tu.
Okay. Yupi na yupi?
Mimi ndo nawafahamu.
Ndio tuambie kwa msikilizaji ambaye pia.
Kuna tofauti ya kuwa afisa habari na wengine wanapewa nafasi ya kuzungumza.
Aha, kwa hiyo
Mpira ni mpana, yani mpira ni mpana. Yaani kuna watu wakiambiwa hamna kupiga kelele, hawezi kuzungumzia mpira.
hawezi kuzungumzia mpira.
Wakiambiwa piga kelele, hapo wanazungumza mpira.
Sasa unatakiwa ututarabishie watu wafahamu, msikilizaji pengine
Baada ya mechi ndio nitazungumza kwa mapana na marefu, lakini kwa sasa siwezi kukimbia.
usije ukakimbia.
Baada ya mechi nitazungumza kwa mapana na marefu.
Haya bwana msikilizaji, mambo ni mambo. Dakika 4 zimeongezwa kutamatisha dakika 90 katika mchezo wa Mbeya City dhidi ya Azam. Dakika ni ya 91 ama dakika moja imeweza kutumika na Mbeya City wako mbele kwa mabao mawili kwa moja, msikilizaji wa Kiss FM Tanzania. Lakini tuko na Kiss FM Jogging Club ambao wamekuja hapa kuzungumzia kuhusiana
Alafu wao kwenye mechi yetu tutawahitaji sana hawa. Yaani wakati tunashangilia ushindi wetu, hawa yani hawa watatusindikiza hawa.
watu wasindikiza.
Gari letu watalisindikiza mpaka Mbezi wapi huko. Wana
Kuna
Tujue kwanza timu gani kabla tujaendelea.
ni Pamba anacheza nusu finali, robo finali na Simba katika Azam Sports Federation Cup.
Bwana mdogo hapa ni Simba. Kwa hiyo anashindwa kuzungumza, kipi akizungumze. Karibuni sana, lakini za siku nyingi, toka sikukuu hata tualikani, lakini karibuni wana Kiss FM Jogging Club. Kiss FM Jogging Club, hadi sauti zimeshindwa kutoka.
Hii ni zaidi ya familia. Hapana, tumerudi tuko vizuri jamani.
Mmerudi mko vizuri?
Ehe, baada ya Ramadhani salama kabisa.
Habari za siku? Kwema?
Kwema tujue.
Sauti haitoki.
Si mshabiki wa Liverpool ndo maana sauti
Inatoka mbona? Ah, isikiki.
Ah, kumbe.
haiwezi kutoka.
Haya, karibuni sana Kiss FM Jogging Club wasikilizaji. Kwa sasa nataka kufahamu wanazungumza na nani, na pengine baada ya muda mrefu, mapumziko marefu ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mmerejea sasa, mmerejea kwa moto gani na kitu gani kipi ambacho kitarejea ndani ya Kiss FM Jogging Club?
Okay, kwa majina naitwa Jazira Hassani, niko na Good Luck. Ajitambulishe jamani.
Hapa Good Luck Vincent aka Mabeo JR.
Mabeo JR. Karibuni sana ndani ya Sport 120.
Asante sana.
Leo ni siku nyingine na ni siku ya mazoezi. Mambo yanakwendaje? Ruti zinakuaje? Pengine ratiba imebadilika kutokana na mapumziko marefu ama mambo yanakuja kuwaje? Mnatakiwa mtujuze.
Hapana, ratiba haijabadilika kivu, ila ule usmati wa muda naona imekazia.
Okay. What?
Hatujaanza leo mazoezi, ila kuripoti ndo tumeanza leo, yes.
Nafahamu. Okay.
Kwa baada ya Ramadhani kupumzika, tumerudi tena kwa nguvu mpya jamani.
Na nguvu
Leo ni Jumanne na ruti yetu leo itakuwa ni Mwananyamala, Makumbusho, Kijitonyama, Mabatini, huko nje ya Mabatini tunarudi hadi Kiss FM.
Haya ndio ruti ya leo. Takriban kilomita ngapi pengine mnaweza kukimbia na mwendo utakuwaje? Kipi kimeweza kuwaathiri baada ya kukaa muda mrefu ama hakuna chochote ambacho kimeweza kupungua katika mazoezi?
Hapana, hatujaathirika kivile, ila kwa upande fulani hivi kwamba ni watu kurudi sasa hivi ndo wanajirudi rudi.
Wengine wamerudi, kuna watu wamerudi vibonge.
Vibonge. Vibonge sio kweli, mwezi mmoja. Hapana, sio sana, ila wengine tunaona kama tumeongezeka kidogo, ila kwenye mahudhurio ndo sasa hivi ndo tunarudi. Hizi siku tumeanza siku chache, sasa hivi na wanaongezeka vizuri.
Okay. Haya, mnaendaje endaje leo?
Tunashukuru Mungu ya.
Kuna masungi mapya huko baada ya watu kupumzika muda mrefu ama vipi? Mabeo?
Mkaribisha Mabea.
Nyimbo zipo, nyimbo zipo kama kawaida yetu, wazee wa vibe.
Wazee wa vibe.
Hatuishiwi na nyimbo.
Wache ni Kiss FM Jogging Club hiyo.
Yeah, hii ni zaidi ya familia.
Na wale ambao wanatega sikio sasa hivi mnawaambiaje? Kuna wengine wanahitaji kuungana nanyi katika mazoezi, pengine mnawaambia nini huko barabarani wanatega sikio?
Yeah, si kubwa ambacho tunataka kusema ni kwamba yani tunaposema Kiss FM Jogging, hii ni zaidi ya familia. It means mtu yoyote anakaribisha. So haijalishi mtoto, mkubwa, mama, baba, kila mtu anakaribisha kujiunga na mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya. So waje ili tuweke afya zetu sawa.
Haya, mtuage, muda umeenda kidogo, muda umetaradadi, mnatuagaje, mnaendaje endaje?
Jamani babu.
Utamua.
Huyo babu.
Utamua.
Jamani babu.
Utamua.
Huyo babu.
Utamua.
Jamani babu.
Utamua.
Huyo babu.
Utamua.
Inshallah mengine tutasikiliza barabarani jamani. Na tumerudi na wageni pia, cha kushukuru Mungu. Tuko vizuri.
Okay, na nyinyi mna wageni pia?
Yeah, tumerudi na wageni baada ya kufunga, tumefungua Ramadhani sasa hivi tumerudi na wageni.
Haya, sisi tuwashukuru sana na tuwatakie mazoezi mema siku ya leo.
Okay, inshallah.
Mtawapa pia salamu zetu wale ambao wanategea sikio Kiss FM Jogging Club.
Hii ni zaidi ya familia.
Hii ni zaidi ya familia.
Ya, haya, mazoezi mema.
Follow us on Instagram, Facebook, and Twitter at Kiss FM Tanzania. Don't forget to subscribe on our YouTube channel at Kiss FM Tanzania. Kiss FM Tanzania.
Kila mama anayejali ana ndoto ya kuwa na mtoto mwenye afya njema, amani na furaha muda wote. Baby Junior, tuko na wewe kwa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kulinda, kulainisha na kuiacha ngozi ya mwanao ikiwa na unyevu. Baby Junior inakuhakikishia utulivu na amani isiyo na kifani.